Daktari Mbayo, karibu sana. Asante kukuona doctor. Thank you. Nasumbukia maisha yangu. Nasumbukia maisha yangu wewe. Anasumbukia watoto wangu wewe. Nasumbukia familia yangu wewe. Anapamba. Uko pale. Nimekuona baba. Tulitoka mbali. Anapamba. Karibuni sana sio? Anapamba. Karani wala mula. Nimekuona. Kwa milele milele Mungu wa baraka ni nani wewe? Nimekuona. Asante sana. Kama uko nje usipige kelele kidogo. Haleluya. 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 Nataka tupige kelele mpaka watu wa Bwirani wajue tuko. Hao ndio wa kwanza walifika hapa. Haleluya. Sadaka yako unaweka kwa bahasha, andika jina lako, na kama uko na karatasi andika ndani prayer request, uniletee, tutakuombea. Tunaenda kwa mlima, tunaenda siku 7. Tunaenda siku 7. Mama Jen, umepotelea wapi wewe? Umepotelea wapi? Eh? Oh, pole sana, tumekumiss sana. Tumekumiss sana. Tutamwombea, sio? Anapamba. Pamba we. Tumekuona. Oh. Tuko tayari kuruka mwaka. Haleluya. Na keki yenye nimenunua ni ndogo, sasa itakuwaje? Hao watu ni wengi kushinda keki, Mama Patience. Wenye watakula keki maisha yao itakuwa imebarikiwa sana. Saa ikifika ya keki ukimbilie. Sawa sawa. Hiyo keki nimeiombea. Nimeombea keki. Watu ni wengi sana. Mama Ano Kwemba, unaongea nini? Mzee, asante sana Mzee Robert, sio? Asante sana. Hao watu ni wengi sana Daniel. Keki haitoshi. Keki ni ndogo. Tuko na keki ya kuingiza mwaka. Tupige shangwe na vigelegele. Oh my God. Pastor Staus, hawa umewekea spika nyingi, watu wako nje wengi sana. Sijui. Hawa ni sosa. Hawa hakuna kitu hapa. Hakuna kitu hapa ndani. Haya. Katikati ya mbingu hakuna Mungu kama wewe. Haya. Eka sadaka ndani. Sadaka zetu za leo hatutatoa kwa kawaida. Pastor Victor. Pastor Victor. Pastor Victor. Uko na microphone. I want just to acknowledge you kweli. Tungeshangilia huyu mchungaji jamani. Nataka useme your expectation, your wishes, yenye unataka nikufanyie na yenye unataka nifanyie wenzako. Kila kitu yenye utasema nitafanya. Yes, it is a word. Pastor Victor, I know I've got you off guard. Any wish, any request, any command shall be fulfilled.
Amen.
Kwa hivyo ukitaka uangushe hawa uangushe. Ukitaka kuomba vitu vidogo, ukiwa mbele ya mfalme uombi vitu vidogo. Ati oh president nataka unga, oh nataka sukari. President unamwambia president sina kazi, hii barabara yetu ni mbaya, utuletee company, shule ufungue. Lakini ukiambia president sina unga, nitashika kwa mfuko saa 10,000 nikupe.
Uende ununue unga. Kwa hivyo ongea lugha kubwa.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwanza nimshukuru Mungu sababu ametuwezesha, ni kwa neema yake.
Auoni.
Mimi nina jambo tu ambalo nimetoka nyumbani nikisema, sababu najua tunavuka mwaka kutoka 2021 kuingia 2022.
Sema chochote chenye unataka.
Na ombi langu ambalo nimekuwa nikiomba tunapovuka mwaka, watu wote ambao watashirikiana na Apostle Cedric Otenyo wasiwahi lala njaa, wasiwahi patwa na magonjwa.
Ndio. Aha. Aha.
Sikatai tabu zitakuja, lakini watakaosimama na mtume wa Mungu hawataaibika.
Aha.
Watapigana nawe, lakini hawatakushinda, sababu utakuwa umeunganishwa na Daddy Apostle Cedric Otenyo.
Aha.
Ombi langu la pili, huduma hii ambayo tunashiriki ndani ikatoke kwa kiwango kimoja hadi kingine, mataifa yakajulishwa kwamba mtumishi wa Mungu yuko Bunyore, akaende mpaka nchi za ng'ambo, na familia zetu zisiaibike, wasio na kazi wapate kazi, wale ambao wanajaribu kutufinyilia chini washindwe.
Yes.
Hilo ndilo ombi langu mwaka huu tunapoingia. Jambo la tatu ambalo nataka tushirikiane.
Ninaona mambo yenye naongea Mungu anayanakili. Okay, wenye hawanijui hawanijui.
Kweli.
Lakini nikusimamisha hapo uongee, unaongea kwa niaba yao.
Yes.
Na niko na uwezo na niko na mamlaka.
Yes. Amen.
Na chochote chenye kitasema mbele za Bwana hesabu kimetendeka.
Amen. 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 Amen.
Wow.
Amen. Jambo la mwisho ambalo nataka kusema, sababu mimi nimetembea na apostle na mimi ndani yangu nimeona yeye mtumishi wa Mungu wa kweli, na vile nimesema 2022 tusiache mtumishi wa Mungu. Jambo la mwisho, kanisa main church, ninaomba 2022 milango ikafunguke tukaweze kujenga.
Oh my God.
Haleluya. Haleluya. Mimi ninaamini 2022 vile nilitangulia kusema, yeyote atakayekaribia mtumishi wa Mungu hataaibika. Biblia inasema hivi, neno la Mungu ni nyundo, inaponda ponda mawe vipande vipande. Na mimi ninawahakikishia, yeyote atakayesimama na mtumishi wa Mungu hataaibika. 2022 nimeomba tu mambo mangapi? Tusimame na mtumishi wa Mungu, familia zetu hazitaaibika. Tusimame na mtumishi wa Mungu, ataenda hadi ng'ambo. Tusimame na mtumishi wa Mungu, tutajenga hata kanisa. Bwana asifiwe. Na jambo la mwisho, jamii zetu, watoto wetu watang'aa. Watang'aa.
Oh my God. Receive these blessings.
Watapepea, hey! Watapepea. Wacha niseme hivi. Unajua hata vile nimepatiwa microphone, mimi ningekuwa kwa uwezo wa mwanadamu singekuwa hapa. Lakini kwa sababu ya mtumishi, mimi niko hapa. Najua tulipotoka huko, ile kesha ingine shetani aliniattack. Nilipoenda hospitali wakaniambia ati glands zangu hapa zimepata rupture sababu ya kuongea, ya kuhubiri na kutembea.
Sana. Sana. Wacha funguke.
Wakaniambia ati sasa nipunguze mwendo, nisikuwe naongea sana, nisikuwe naomba sana.
Sauti.
Haleluya. Nikapotea kidogo, lakini leo hii niliambia dada, hata kama nikukufa, wacha nikufe mbele zako. Lakini mimi najua sikufi. Ati wananiambia nisiongee sana, ati nisiombe sana. Kazi ya mdomo ni nini? Si ni kuongea na kukula. Sasa mimi nafanya kazi yake. Na mimi nimesema mambo hayo. Mungu awabariki. Na 2022 tusiache apostle.
Thank you.
Barikiwe sana.
May God bless you.
Amen.
Natamani wakuwekee kiti karibu na overseer. Na leo mlivaa kama mafutibola, no problem. Endeni mcheze mpira kwa madhabahu.
Tushangilie Pastor Victor. Asante. Praise God. Aya, huko nje Pastor Wycliffe. Simama mahali penye kuna watu wengi mbele yao. Aya, Pastor Wycliffe, simama hapo penye na kuona watu wengi. Aya, Pastor Peter Mbuni, simama kwa roho moja mbele yao. Aya, Pastor Shem, simama mbele ya roho ingine haraka haraka. Pastor Albina, angalia watu, face watu, roho ingine. Pastor Noleka, simama kwa roho ingine, face watu. Huko nje. Pastor Pamela Bondo, simama uface watu wengine, roho ingine. Mmetosha? Wewe fanya haraka kama nikanyage teke. Bakambi banje baberegere nodi baba. Balembo wibula. Keno nyobola balembo wibula. Haya. Mmetosha nje. Pastor Jackson, simama mahali pengine penye kuna watu mbele yao. Nobody's answering me out there. Nonda basaira kula balalu musingane. Aya, ola kula kwenga ino. Ekubole kusinjire kwenge bantu. Okay. Kwa mema tukano Nyasaye nomulayi. Aya. Aya. Tunaombea sadaka yako. Kama kuna prayer request, andika karatasi weke ndani. Saa ya kutoa imefika. Mtazipitisha hizo bahasha zikikuja mbele penye huyo pasta amesimama, yeye ndiye atachukua. Hakuna mtu kutembea. Utapea jirani yako na anapeleka mbele. Karibu Yesu moyoni mwangu. Karibu Yesu moyoni mwangu. Karibu we, karibu Yesu Bwana moyoni mwangu. Karibu Yesu moyoni mwangu. Karibu Yesu. In your heart you can speak anything to your sacrifice. Karibu Yesu moyoni mwangu. Kwa hivyo sasa unaanza kupitisha bahasha. Wanatembea namna gani? Nilisema pasta simame mbele. Nobody should move. Bahasha ndio ziletwe mbele ukiangalia. Mama Toto, simama mbele ya watu. Bahasha ziletwe mbele. Pitisha bahasha kwa jirani yako, zikikuja mbele, zikikuja mbele, zikikuja mbele, zikikuja mbele, zikikuja mbele. Fanya kazi, zikikuja mbele. Karibu we, karibu we. Kwa mikono ya mchungaji, hakikisha bahasha yako imefika kwa mchungaji. Hakikisha bahasha yako imefika kwa mikono ya mchungaji. Karibu ye, karibu Baba. Wachungaji wote wakuja waripoti kwa GS wenye wamepokea bahasha. Usiache bahasha ya kanisa nje. Usiache bahasha ya kanisa nje. Moyoni mwangu we. Thank you, Mwalimu Festo. Karibu we. Wachungaji waletee GS. Moyoni mwangu. Moyoni mwangu we.
Ingia Yesu we. Ingia Yesu we. Ingia Yesu we. Moyoni mwangu. Moyoni mwangu. Sasa kama walisema hapa tuko na nyinyi tu. Tuko sawa. Tuko sawa. Kama walisema hapa ndio kuna shida. Nimeshika mimi mwenyewe. Nakumbuka ukiniambia nataka niongee tu kama wewe. Sitaki sauti irudi tena vile inakuanga. Nataka niongee kama wewe. Leo nimekuwa kwa Mama Patience na kuna mtu akaniambia huko, unaongea tu kama pastor. Mgeni wako yule alisema unaongea tu kama pastor. Pastor, tumeraruka huku ndani, tumeraruka tukasikia uchungu, na saa hii sauti inatoka kutoka. Bado sijahubiri hapa, na nitahubiri na nitatoa mapepo na nitaponya wagonjwa, na saa 12 bado nitakaa kwa redio na nitaongea, na ukinifuata saa 4 asubuhi pia nitakuwa na hudumu penye nimealikwa, na kesho ukikuja kanisani utanipata bado. Haleluya! Kwa hivyo nataka tuingie kwa kiwango kingine, kiwango ambacho ni kizuri. Tutakupea nafasi baadaye Tom. Kuliko tulia. Kwa kwanza kenyo omkambi. Wakanyaka nawe. Nondi kandi mpaka ndala kulekela kusindu. Sinje ni rabweko sindu tae Tom. Bwana asifiwe. Bado dakika 40. Kuna watu walifanya harusi tarehe 18 mwezi wa Disemba. Na mtu huyo ni wa dhamana kwetu, maana yeye ni mama ya main church na mume wake ni advisor wangu. Ninatangaza rasmi wako huru na wametutembelea leo. Watu wenye wamekaa nje na wategemea nyinyi sana. Nataka tuwashangilie, wakuje watusalimie,